Naam, karibu tena. Vijana kutoka mitaa ya Sango na viunga vyake katika kaunti ya Kakamega wamepewa onyo kali kuhusiana na vifo vya mara kwa mara vinavyoendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Mwakilishi wa wadi ya Sango Kenneth Ratilu amewataka vijana hao kukoma visa hivyo, huku akiahidi kuanzisha msako dhidi ya washukiwa hao siku ya Jumatatu. Na huku hayo yakijiri, mbunge wa eneo hilo Innocent Mugabe amesema mswada wa kuwasaidia wazee wa mitaa tayari umepitishwa katika bunge la kitaifa na unangoja Rais William Ruto kutia sahihi.
Ningependa kuambia sub chief wetu hapa, kumekuwa na uhalifu sana hapa kwetu pale Lugulu, mpaka kina mama wanauawa, wanapigwa na kuuawa. Mimi natangazia hali hatari sana wale ambao wanafanya uhalifu hiyo. Kufikia Jumatatu tutatembea kwa maboma, wale ambao wanafanya ukora hao tutashika hao na kuwapiga viboko kabisa, waende kotini na wahukumiwe. Sio vizuri? Sababu huwezi piga mama mzee ametoa 1,000 kidogo ananunua sukari alafu unapiga yeye. Hiyo imenivunja moyo kabisa. Maanake umeua watu wawili huko Lugulu sababu ya mambo kama hayo. Mimi naomba kama vijana wetu wakati huu muende kwa polytechnic zetu, kuna wengine hapa Lugulu, kuna wengine kule Sango, msome muweze kuwa na uwezo wa kujisaidia. Lakini uhalifu kidogo hii mimi nitapambana na wewe kabisa. Siwezi kubali uhalifu hapa Sango. Siwezi. Sababu mama amepata pesa kidogo ametumia kutoka Nairobi, wewe unataka kula hiyo pesa. Mama mzee miaka 75, miaka 65, wamekufa wawili kule Lugulu. Na hiyo mimi siwezi kukubali.
Tunashughulika mambo ya wazee wa mitaa. Wazee wa mitaa tulikuwa tumewatengea pesa, serikali ikasema hakuna sheria. Na sasa tumetunga hiyo sheria. Na hivi karibuni wakati rais ataweka sahihi, sababu sisi kule kwa bunge tumeshapitisha, wakati rais ataweka sahihi, wazee wetu wa mitaa ambao wamekuwa wakitufanyia kazi kwa miaka mingi sana bila malipo yoyote, bila shukrani yoyote, sasa watapewa uniform, watapewa vifaa vya kazi, na kila mwisho wa mwezi watapewa kitu kidogo cha kuwashukuru.